إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio makubwa yatapatikana pale ambapo tutajipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni kujiweka katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho ya Allah na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yeyote ambaye anahitaji mafanikio, aweze kufanikiwa katika maisha yake ya duniani, lakini vile vile aweze kufanikiwa katika maisha yake ya dunia, ajipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ajiweke katika maamrisho. Ndugu katika imani, hutuba yetu ya leo ni mwendelezo wa hutuba iliyopita ambayo ilikuwa na kichwa cha habari kinachosema min amradhi alqalbi alhasadu, miongoni mwa maradhi ya moyo ni mtu kuwa na husda. Na tukaona maana ya husda ni mtu kutamani neema aliyenaye mtu mwingine, neema hiyo imuondokee, ima neema hiyo iende kwake au iende kwa mtu mwingine. Almuhimu ni kwamba mtu huyo asiwe na neema. Lakini vile vile tukaangalia hukumu. Nini hukumu ya kuwahusudu watu? Tukaona kwamba hukumu yake jambo hili ni haramu, limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia limekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuliona hadithi nyingi na aya ambazo zimekuja kutukataza tusilikubali gonjwa hili, tusiwe na gonjwa hili la kuwahusudu watu. Na tukaona husda ni kinyozi, kinyozi wa kunyoa dini yako na kuimaliza na kuiteketeza dini yako. Kwa hiyo hivyo ni vyema kwa Muislamu asiwe tayari kuwa na gonjwa hili la kuwahusudu watu. Gonjwa la husda ni baya.
Na tukasema magonjwa yote ukifa ndio mwisho wa kuhisi maumivu, lakini husda utaendelea kuhisi maumivu ukiwa hapa duniani na hata kesho akhera vile vile maumivu ya hasadi yataendelea kuwepo. Kwa ni gonjwa baya. Lakini pia tukaona kwamba ugonjwa huu wa hasadi ni ugonjwa ambao ulikuwa ni wa nyuma zilizopita, ugonjwa wa watu waliopita. Mayahudi na Manasara ndio ambao walikuwa na gonjwa hili. Sasa leo Muislamu unakuwa na hasadi kwa nini? Kwa nini ulibeba gonjwa ambalo halituhusu? Kwa nini ujibebeshe huu mzigo ambao hauna maana? Unapomwona Muislamu mwenzako amefanikiwa katika jambo fulani, wewe unakereka, unahuzunika, unachukia. Hii tabia sio nzuri. Hii tabia ni tabia mbaya. Muislamu hatakiwi kuwa na tabia hii. Muislamu anatakiwa aiepuke na akae mbali na tabia hii ili aweze kusalimika na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, ahlul ilmi wanatuambia ya kwamba alhasadu awwalu dhanbin usiya Allahu bihi fi samaa, husuda ndio dhambi ya kwanza ambayo ameasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huko mbinguni. Dhambi ya kwanza ni husda. Wa huwa awwalu dhanbin usiya Allahu bihi fil ardi. Lakini vile vile hasadi ndio gonjwa la kwanza vile vile ambalo ameasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ardhini. Kwa hiyo husda ni dhambi ya kwanza huko mbinguni aliasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni gonjwa la ni dhambi la kwanza kuasiwa Allah katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa gonjwa hili ni baya. Ama tunaposema kwamba ugonjwa huu ndio dhambi ya kwanza kuasiwa Allah mbinguni, ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaamrisha malaika wamsujudie Adam. Malaika wakamsujudia Adam, isipokuwa Ibilisi, yeye alikataa na akasema ana khairun minhu, mimi ni mbora kuliko huyu mwanadamu, mimi ni mbora kuliko Adamu, unaniambiaje nimsujudie Adam? Kwa hiyo jambo ambalo lilimfanya Iblis asiweze kumsujudia Adamu alayhi salam ni husda. Kwa nini huyu mbona ni dhaifu kuliko mimi? Mimi nimeumbwa kwa moto na yeye ameumbwa kwa udongo, inakuwaje mimi naambiwa na Allah nimsujudie? Akakataa Ibilisu kumsujudia Adamu alayhi salam kwa sababu ya hasadi, ndio ikawa ndio dhambi ya kwanza kuasiwa Allah subhanahu wa ta'ala huko mbinguni. Lakini vile vile tunaposema ni dhambi ya kwanza kuasiwa Allah hapa ardhini, hii ni kwa sababu watoto wa Adam wawili, mmoja alimhusudu mwenzake. Qabil alimhusudu Habil, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliweka utaratibu kwa wakati huo kwamba Adamu alayhi salam na mke wake Hawa walikuwa wanazaa mapacha. Kwa hiyo pacha wa tumbo la kwanza na mapacha wa tumbo la pili wanaoana. Kama tumbo la kwanza ni mwanaume, atamuoa mtoto wa kike ambaye atazaliwa kwenye tumbo la pili. Huu ndio utaratibu alioweka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Qabil ilipofikia mahala dada yake ambaye amezaliwa naye, pacha wake, anatakiwa kuolewa na Habil, na yeye amuoe nani pacha wake na Habil. Qabil yeye alikataa, sema haiwezekani, huyu niliyezaliwa naye ni mzuri kuliko huyu, kwa hiyo mimi nataka kumwoa huyu ambaye nimezaliwa naye.
Katokea mzozo, lakini wakaambiwa jamani, kila mmoja atoe sadaka. Yule ambaye sadaka yake itakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndiye atakayemuoa huyo ambaye mnamgombania. Kila mmoja akatoa sadaka, ikakubaliwa sadaka ya Qabil, ikakubaliwa sadaka ya Habil. Ya Qabil ikawa haikubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qabil akamwambia ndugu yake, la aktulannaka, nitakuua kwa kitendo hichi cha wewe sadaka yako kukubalika, kwamba umuoe pacha wangu, nitakuua. Ikafikia mahala nafsi yake ikamshawishi, na kweli akamuua ndugu yake. Kwa nini imefikia mahala akamuua ndugu yake? Amemuua ndugu yake kwa sababu ya hasadi. Kwa nini neema ya kumuoa huyu binti huyu apewe huyu? Ikawa ndio dhambi ya kwanza kuasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi, na dhambi hii ni mbaya. Kwa ugonjwa la husda, ndugu zangu katika imani, ni ugonjwa mbaya. Muislamu anatakiwa asiwe na roho hiyo ya kuhusudu watu. Ni kitu kibaya ambacho yawezekana utakwenda kuingia katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hasidi ni mtu mbaya. Muislamu anatakiwa afahamu hivyo kwamba hasidi ni mtu mbaya. Sasa kama hasidi ni mtu mbaya, utajikinga vipi na huyu hasidi ili usiweze kudhurika na madhara ambayo anaweza akakusababishia? Ni vitu gani vya kufanya ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukukinga wewe kutokana na shari na ubaya ambao unaweza ukafanyiwa na hasidi? Cha kwanza kabisa ni almuwadhabatu ala dhikri llahi Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anatakiwa kudumu na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla. Wal isti'adhatu min sharri alhasidi, na vile vile kujikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shari ya hasidi. Kwa Muislamu anatakiwa kudumu na dua. Muislamu anatakiwa kudumu kujikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba Allah akukinge na shari ya mahasidi. Huwezi ukajua kwamba wanaokuhusudu ni watu wangapi. Yawezekana mahasidi wako wengi, wanakushambulia kila kona, wanaweza wakakuingiza kwenye matatizo makubwa. Kwa Muislamu unatakiwa kudumu na adhkar. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha dhikri za kila mahala, ametufundisha dua za kila mahala. Unapoingia na kutoka nyumbani unaomba dua, unapoingia na kutoka msikitini unaomba dua, unapoingia sokoni unaomba dua, unapoingia chooni na kutoka unaomba dua. Kila mahala tumefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama ili tuweze kujikinga na mabaya yote. Lakini vile vile asubuhi na jioni kuna dua za kuomba asubuhi na jioni. Muislamu anatakiwa kudumu na dua hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mwenye kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, akiyasema maneno haya mara tatu asubuhi anapoamka, inakuwa ni sababu ya kulindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna husda itakayomdhuru, hakuna uchawi utakaoweza kumdhuru, hakuna kijicho kitakachoweza kumdhuru, hakuna uchawi wala hakuna shaitani wa kijini ambaye anaweza akamdhuru mtu huyu ambaye ameyasema maneno haya asubuhi. Kwa hiyo atalindwa na Allah mpaka jioni ifike. Na anapoyasema maneno haya jioni, anakuwa katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia ile jioni anapolala mpaka atakapoamka asubuhi, yuko kwenye ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia maneno haya ni machache sana. Ukiangalia maneno haya unaweza ukayadharau, lakini yana maana kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu unatakiwa kujifunza maneno haya. Kama hauyafahamu, jitahidi kuyafahamu maneno haya, yatakukinga na mambo mengi. Na kama unayafahamu maneno haya, yafanyie kazi, yafanyie kazi asubuhi na jioni. Sema maneno hayo mara tatu tatu. Lakini vile vile miongoni mwa dua ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiomba wakati wa asubuhi na wakati wa jioni mara tatu tatu ni mtu kusema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaqa. Ukayasema maneno haya mara tatu, kama ni asubuhi unapata ulinzi wa Allah mchana kutwa mpaka ikifika jioni. Na ikifika jioni ukayasema maneno haya, unakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kukuche. Ukidumu na utaratibu huu, hakuna hasidi ambaye anaweza akakudhuru, hakuna mchawi ambaye anaweza akakudhuru, hakuna mwenye kijicho ambaye anaweza akakudhuru. Maneno haya yana umuhimu mkubwa kwa Waislamu kujifunza maneno haya kwa ajili ya kutaka kinga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yatakukinga wewe na shari ya hasidi ni wewe kudumu na adhkar, lakini pia kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari ya hasidi. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kuambiwa sisi, qul a'udhu birabbil falaqi, sema ninajikinga kwa Mola wa mapambazuko, min sharri ma khalaqa, najikinga na shari zote alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala, najikinga na shari zote. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na vile vile najikinga na shari ya usiku unapoingia. Usiku unapoingia kuna shari nyingi sana. Usiku una shari nyingi sana, unatakiwa kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kukinga na shari za usiku. Wa min sharri nafathati fil uqadi, na ninajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na wanaopulizia katika mafundo, wachawi hao. Najikinga na shari ya wachawi. Wa min sharri hasidin idha hasada, na vile vile najikinga na shari ya hasidi anapohusudu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza kwamba tujikinge na shari zote, min sharri ma khalaqa, na shari zote ambazo ameziumba, lakini baadaye akakueleza vitu ambavyo ni vibaya zaidi uweze kujikinga navyo. Miongoni mwa vitu hivyo ni kujikinga na shari ya usiku, usiku unapoingia, na kujikinga vile vile na shari ya wachawi ambao wanapulizia katika mafundo, na kujikinga na shari ya hasidi pindi anapokuwa ni mwenye kufanya husuda zake. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na shari zake. Hilo ni la kwanza. Kwa Muislamu anatakiwa kudumu na adhkar, anatakiwa kudumu na dua za kila mahala, lakini vile vile adumu na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na kila shari na kila ambaye anamhusudu. La pili ambalo litakukinga wewe na husuda ya mwenye kuhusudu ni taqwa Allahi azza wa jalla wasabru, ni mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na subra. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tumesema kumcha Allah ni kujipamba na yale ambayo amekuamrisha Allah yafanye, na yale ambayo amekukataza Allah kaa nayo mbali. Jambo hili litakukinga wewe na shari zote mbaya mbaya, ikiwemo shari ya hasidi. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile anakuwa na subra pale unapofahamu kwamba fulani ananihusudu, fulani ana husuda, unatakiwa kujikinga kutokana na shari ya hasidi. Lakini pia unatakiwa kuwa na subira kutokana na shari ya hasidi. Kuwa na subira, sio namuona kwamba huyu ni adui yangu, huyu ananihusudu, unaanza kupambana naye na kujibizana naye maneno mabaya. Wewe unatakiwa una subira kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile subira yako inakujengea wewe kinga ya kutokuweza kudhuriwa na huyo hasidi wako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in tasbiru, ikiwa nyinyi Waislamu mtasubiri kutokana na misukosuko na shari mbalimbali, watattaqu, na mkamcha Allah subhanahu wa ta'ala, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, hakuna vitimbi vyao, yani hamtodhuriwa na vitimbi vyao kwa kitu chochote, hamtodhuriwa na mabaya yao kwa kitu chochote. Muda wa kuwa wewe Muislamu umejipamba na hizi sifa mbili, umejipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukajipamba na sifa ya kuwa na subira, sio mtu mwenye kujibu mashambulizi. Vitimbi vyao havitokudhuruni, havitokufikieni.
Mtalindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujipamba na sifa hizo mbili. Ndugu zangu katika imani, Muislamu unatakiwa uwe na takwa, Muislamu unatakiwa uwe na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Muislamu unatakiwa uwe una subira. Miongoni mwa mambo ambayo yatakukinga kutokana na shari ya hasidi ni wewe kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, at-tawakkulu ala Allah, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo. Mtegemea Allah. Allah ndiye anayeweza kukulinda wewe. Allah ndiye anaye uwezo wa kukuondolea matatizo uliyokuwa nayo. Allah ndiye mwenye uwezo wa kukupa kile ambacho unakihitaji. Mtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kila jambo. Jambo hilo litakujengea wewe kinga ya kukukinga na shari zote katika ulimwengu huu, ikiwepo shari ya mahasidi ambao wanakuhusudu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yatawakkal ala Allah, na yeyote anayemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa hasbuhu, Allah ndiyo tosha wake. Allah ndiye atakayemtosha kutokana na shari ya wale ambao wanamfanyia shari. Allah ndiye atakayemtosha kutokana na mabaya ya wale ambao wanamfanyia mabaya. Mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakukinga ukiwa na tabia hii ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na mabaya. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo au miongoni mwa sababu ambazo zitakukinga wewe na shari ya hasidi ni wewe kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukasoma Qur'ani yote, lakini pia unaweza ukasoma zile aya za ruqya, ar-ruqyatu shar'iyya, zile aya za ruqya ukawa unazisoma kila siku. Aya hizo zitakujengea wewe kinga, usiweze kudhuriwa na mashaitani wa kijini, usiweze kudhuriwa na husuda, usiweze kudhuriwa na mashaitani wa kijini, usiweze kudhuriwa na uchawi, kwa kudumu kuzisoma aya za ruqya. Muislamu anatakiwa ajifunze aya hizo, hazina urefu wala si ndefu sana, hazihitaji muda mrefu. Muda mchache unakuwa tayari umeshazifahamu, ukawa unazisoma mara kwa mara. Aya hizo zitakujengea wewe kinga, maana yanayopatikana katika ulimwengu huu ni mengi. Usipojikinga, ndugu zangu katika imani, ni hasara. Unaweza ukapata madhara ambayo yanaweza yakasababishwa na hasidi. Lakini miongoni mwa kinga ya kukukinga wewe kutokana na shari ya hasidi ni al-ihsanu ila al-hasidi, mfanyie wema yule ambaye unaona kwamba anakuhusudu. Wewe mfanyie wema, usimfanyie ubaya. Yeye ataendelea kukufanyia husuda, wewe unaendelea kumfanyia wema. Wema wako huo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulinda kutokana na shari zake kwa sababu ya wema ambao unaufanya. Lakini mapambano hayasaidii kwamba huyu ni adui yangu, nataka nipambane naye na atanijua mimi ni nani. Mapambano hayatakusaidia. Mapambano ya kuweza kupambana na mbaya wako, kupambana na hasidi wako, ni wewe kumfanyia wema na kumfanyia mazuri. Umemsikia na kusema vibaya, umekutana naye, bwana, hebu shika bwana shilingi 2000 hapa bwana, utakunywa chai. Shika shilingi 5000 hii hapa, utakunywa chai. Au mkate huu hapa bwana, pelekea watoto nyumbani. Mfanyie wema, mfanyie ihsani. Hata na yeye vile vile atafikia mahala anaona kwamba huyu namfanyia mabaya, lakini ananifanyia mazuri, anaanza kurudi nyuma na anaanza kupunguza zile shari zake. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa kinga za wewe kukingwa kutokudhuriwa na hasidi wako na adui yako ni wewe kumfanyia ihsani na kumfanyia wema yule ambaye anakuhusudu, kumfanyia wema yule anayekupiga vita, kumfanyia wema yule anayekufanyia mabaya. Wewe mfanyie wema kwa kutafuta radhi na kheri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi din wa ba'd. Ahibba, khutba yetu ya leo ni mwendelezo wa khutba ya Ijumaa iliyopita ambayo tulikuwa tunazungumzia maradhi ya moyo. Miongoni mwa maradhi ya moyo ni mtu kuwa na husuda, kuwa husudu wenzako. Gonjwa hili la husuda ni gonjwa baya, na kama tulivyotangulia kusema ya kwamba husuda si tabia ya Waislamu. Husuda ni tabia ya makafiri. Husuda ni tabia ya Mayahudi na Manaswara. Sisi Waislamu kwa hakika hatutakiwi kuwa na tabia hiyo. Muislamu anatakiwa ajiepushe na mambo hayo ili kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika khutba yetu ya pili tutaangalia dalili na alama za kuonyesha kwamba mtu huyu tayari ameathirika na hasadi. Alamatu man taathara bilhasadi, alama na dalili za kuonyesha kwamba mtu huyu tayari ameshaathirika na hasadi iliyotokana na yule ambaye anamhusudu. Kuna dalili zinazoonekana. Miongoni mwa dalili hizo ni sur'atu duqati alqalbi, ni mapigo ya moyo kwenda mbio. Mtu mapigo ya moyo yanakwenda mbio, anahisi kwamba inawezekana labda ana presha, anakwenda anapimwa presha hospitalini, hana presha, lakini mapigo yake ya moyo yanakwenda mbio mpaka inafikia mahala mtu anaona kwamba hivi hapa ndo nakata moto au vipi, kwa hali anavyojisikia. Lakini wakati huo amekwenda hospitalini, anaangaliwa, hana tatizo lolote, lakini mapigo ya moyo hayako sawa, mapigo ya moyo yanakwenda haraka haraka. Hii ni dalili ya kuonyesha tayari umeshaathiriwa na hasidi wako. Hasadi tayari imeshaingia katika mwili wako, ndiyo maana unahisi hali hiyo ya mapigo ya moyo kwenda mbio. Hii ni dalili ya kwanza ya kuonyesha kwamba mtu huyu tayari ameshapata matatizo. Alama ya pili na dalili ya pili ya kuonyesha kwamba mtu huyu ameathirika na hasadi ni alamun fi mafasili aljismi almukhtalifa, ni mtu kuwa na maumivu katika maungio katika mwili wake. Ima anaweza akapata maumivu katika maungio ya huko miguuni au maungio ya mkono, maungio ya mahala popote, anahisi maumivu katika viungo vyake. Lakini inawezekana anakwenda kupimwa, hana maradhi hata kidogo, anaambiwa wewe ni mzima, lakini maradhi anayoyahisi ni ya hatari. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba tayari umeathirika na hasadi. Hasadi imekupata, na hasadi hii ukifanya mchezo inaweza kukupelekea mpaka ukaondoka katika ulimwengu huu au ukashindwa kufanya kazi zako, kwa sababu sasa unakwenda hospitalini, madaktari hawaoni kwamba tatizo ni nini, lakini unaumwa. Wakati mwingine wanaanza kukupa madawa ambayo yatakudhuru vile vile. Sema hauna ugonjwa, lakini unashindiliwa madawa. Madawa hayo yanakwenda kuwa pia ni sumu. Kwa unapoona kwamba una maumivu katika maumivu ya viungo, haujaanguka, unapimwa hospitalini hakuna tatizo, ujue kwamba wewe tayari umeathirika, umeathiriwa na hasadi. Miongoni mwa dalili za kuonyesha kwamba wewe umepata athari ya hasadi ni ashuuru bistimrari as-sudai, ni mtu kuhisi maumivu ya kichwa, kichwa kinauma. Wakati mwingine unakunywa mpaka na madawa ya kutuliza maumivu, lakini maumivu hayapungui, kichwa kinauma. Unapima hospitalini, unaambiwa hauna tatizo, wewe ni mzima, lakini maumivu ya kichwa ni ya hatari, mtu anaumwa. Hii ni kuonyesha kwamba wewe tayari umeshaathiriwa na hasadi, na ukifanya mchezo hasadi hiyo inaweza ikakuweka mahala pabaya. Miongoni mwa dalili za kuonyesha kwamba wewe tayari umeshaathirika na hasadi, Ni fuqdanu alwazni biduni sababin wadhihin, ni mtu kupungua uzito bila sababu ya msingi. Mtu alikuwa na kilo kadhaa, unashangaa kilo zinapungua zinapungua zinapungua, lakini wakati huo hakuna kinachomuuma katika mwili, kilo zake zinapungua tu ghafla. Unakwenda unapima, tayari umeshakata kilo 10. Unashangaa mbona hata kuumwa sijaumwa, lakini mbona uzito unapungua, shida ni nini? Unaanza kushauriwa labda hauli matunda, unaanza kushauriwa labda sijui hautumii kitu fulani, lakini kumbe tayari unao ugonjwa. Ugonjwa tayari umeshapata. Ugonjwa umetokana na nini? Umetokana na hasadi. Miongoni mwa alama na dalili za kuonyesha kwamba mtu huyu ameathirika na ugonjwa wa hasadi ni annaumu inda qiraati alquran, ni mtu kulala pale anaposoma Quran. Yani inawezekana ukawa hauna usingizi, lakini unaposhika Quran ili usome, tayari uvivu unakuja, au tayari usingizi unakuja. Mtu analala ameshikilia msahafu, lakini anapoweka msahafu pembeni hakuna usingizi, amechangamka, yuko vizuri, anafanya kazi zake vizuri. Shida ni pale anaposhika tu msahafu, hapo ndio mwisho wa kuendelea kuisoma Qur'ani ya Allah. Au mtu anapokuwa anasikiliza mawaidha au anasikiliza khutba, kuna mtu analala kuanzia mwanzo wa khutba mpaka mwisho amelala. Yaani atakuja kuamka baada ya kusikia iqama kwamba swala inakimiwa, qad qamati sala, qad qamati sala. Na wakati mwingine anaweza asiamke mpaka aweze kusukumwa na kushtuliwa na jirani yake, ndipo anaamka. Lakini ukija kumuuliza khutba ya leo imezungumzia nini, alikuwa amelala. Lakini akitoka kwenye khutba, akitoka kwenye mawaidha, hana usingizi hata kidogo. Lakini anapoingia katika mawaidha, anapoingia katika khutba, usingizi unakuja hapo ghafla, analala. Huyu ana dalili ya kwamba ameathirika na hasadi. Huyu tayari hasadi imeshamgonga, ndio maana anakuwa na hali kama hiyo. Miongoni mwa dalili za kuonyesha ya kwamba umeathirika na hasadi ni alkasalu, uvivu. Yaani mtu anakuwa ni mvivu wa kufanya kazi, mtu anakuwa ni mvivu wa kufanya hata kazi zake za nyumbani, mtu anakuwa ni mvivu kama ni mwanafunzi hata kwenye kusoma anakuwa ni mvivu. Wakati mwingine alikuwa anafanya vizuri, anafaulu masomo yake vizuri, lakini ghafla tu tayari unamuona mwanafunzi anabadilika, anakuwa haelewi. Mwanafunzi anakuwa hana bidii katika kusoma, mwanafunzi anakuwa ni mvivu katika kusoma. Huyu tayari ameshaathirika na hasadi. Na pale watu wanapomuona kwamba fulani anajitahidi katika masomo yake, kuna ambao wanakuhusudu neema hiyo ikuondokee, usiwe ni mwenye kufanya bidii tena katika masomo yako. Kuna watu wanaokufanyia hasadi usiweze kufanya vizuri katika masomo yako. Kuna watu wanaokufanyia hasadi usiweze kufanya vizuri katika kazi yako. Kuna bwana mmoja juzi ananieleza, yeye ni fundi wa pikipiki, alikuwa anachukuliwa na makampuni haya yanayoleta mapikipiki, anakwenda anafunga pikipiki, anasema kwa siku naweza nikafunga pikipiki 5. Baadaye watu wakawa wanakuja wanashangaa, huyu jamaa anafunga pikipiki 5 kwa siku, ni mtu wa namna gani huyo? Akaendelea na kazi hiyo. Jana ananiambia, juzi ananiambia kwamba hivi sasa hata pikipiki moja kwa siku siwezi kufunga. Naambia tayari umeshahusudiwa, tayari umeshapata husuda. Kwa miongoni mwa dalili za wazi za kuonyesha kwamba tayari umeshapata husuda ni wewe kuwa mvivu katika kazi zako ambazo ulikuwa unazifanya vizuri, unakuwa ni mvivu tu. Tena wakati mwingine mtu anatamani kuacha kazi. Leo ni watu wangapi ambao wameandika barua wenyewe? Mtu alikuwa anatafuta kazi, amepata kazi, anaandika barua ya kuomba kuacha kazi, hataki tena kazi. Ukimuuliza sababu, niambia mimi sitaki kabisa kazi tena bwana, sitaki. Sababu ya msingi hana. Huyu tayari ameshapata ugonjwa wa hasadi, amehusudiwa. Sasa asipojigundua na asipojua kwamba anatakiwa kufanya nini ili kuondoa ugonjwa huo, huyu ataacha kazi na atabaki hana kazi, na mwisho wa siku ataishi katika mazingira magumu sana. Kwa ndugu zangu katika imani, Waislamu tunatakiwa kujikinga Na shari ya mahasidi. Mahasidi wako wengi sana. Jikinge kwa kadiri utakavyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufuata maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin wa khudhul man khadala al-muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.